Ndugu mtazamaji wa kipindi cha Redeemers Hour kinacholetwa kwako na mchungaji Emanuel Simiyu Muchuta kutoka Redeemers Assembly Church Mission hapa Dar es Salaam. Ninakusalimu popote unaponitazama siku ya leo. Huenda ni mara yako ya kwanza, karibu katika kipindi ambacho Mungu amekitumia kuwabariki wengi, na leo Mungu amekulenga. Hautajuta kukutana na kipindi hiki katika jina la Yesu Kristo. Niwashukuru wote ambao wameendelea kutuma feedback na kutuma shuhuda zenu ya yale mambo ambayo Mungu ameendelea kutenda kupitia neno lake, kupitia Redeemers Hour Upendo Television. Kwanza nikukaribishe katika kipindi cha leo. Nitakuwa nikizungumzia nguvu za rehema za Bwana, nguvu ya rehema za Bwana. Lakini kabla sijaleta neno la Mungu la siku ya leo, ningependa kupa mrejesho wa yale ambayo Yesu ameendelea kutenda katika maisha ya watazamaji wangu. Ninakusomea shuhuda kama mbili kati ya nyingi ambazo Yesu ameendelea kutenda katika maisha ya watazamaji wangu. Anasema mtazamaji wangu, Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwani Jumamosi iliyopita nilikuwa naumwa kichwa, na ulipoomba ukasema, wewe unayeumwa kichwa na uwe mzima. Nilipona saa hiyo hiyo, mpaka leo mimi ni mzima. Kumbuka, ushuhuda ni unabii. Labda unanitazama na unaumwa na kichwa siku ya leo, kwa ushuhuda huu pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Ushuhuda wa pili, nasema mchungaji, ninamshukuru Mungu kwa somo la leo, kuvuka ng'ambo ya pili. Ulipokuwa ukiomba, baada ya neno ukasema, ninamwombea mtu mwenye matatizo ya miguu ya muda mrefu. Ukasema inuka utembee, ukasema pokea uponyaji, na muda huo huo nikapokea uponyaji, nikaanza kutembea bila maumivu, na sasa nimepona. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu mtazamaji, neno lingali linatenda kazi. Kwa neno la Bwana siku ya leo kuna muujiza wako unatokea leo katika jina la Yesu. Haijalishi tatizo unalopitia, walisikia neno ndugu hawa na Mungu akawatendea. Lipokee neno siku ya leo, na haijalishi hali yako, itakapolisikia neno la Bwana inakwenda kuachia katika jina la Yesu. Tunaenda moja kwa moja kwa neno la siku ya leo, nguvu ya rehema za Bwana. Haleluya! Nazungumzia ndugu mtazamaji, nguvu ya rehema za Bwana, nguvu ya rehema za Bwana. Baba, ninakushukuru kwa neno lako la uzima. Ninapolisema neno lako likafanya linachosema katika maisha watazamaji wangu, livuvie na univuvie tena ninapolishirikisha kwa watu wako, likafanye ile ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Asante kwa usemi, asante kwa neema, katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Nguvu ya rehema za Bwana, nguvu ya rehema za Bwana. Kumbuka ndugu mtazamaji, tunaambiwa katika Warumi sura ya 3 ule mstari wa 23 ya kwamba kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Bwana. Wote wamefanya dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Nao njia pekee ya kurejea kwa Mungu, hakuna njia nyingine isipokuwa kwa njia ya rehema za Bwana. Rehema za Bwana ni nini? Unaweza kuniuliza mchungaji, tunaposema rehema za Bwana tunazungumzia nini? Njia rahisi ya kukuonyesha rehema za Bwana inachomaanisha ni katika kitabu cha Luka sura ya 15. Tunaambiwa habari za yule baba aliyekuwa na vijana wawili. Maandiko yanasema kuanzia ule mstari wa 11, lakini kwa sababu ya muda nitaenda moja kwa moja mpaka mstari wa 20. Tunaambiwa hivi, yule kijana aliyepotea, mwana mpotevu, akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa mbali, baba yake akamwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Kumbuka huyu kijana alimkosea baba yake kwa kuchukua mali alizokuwa amepewa, akaenda akazitapanya kwa maisha ya uasherati, lakini akatambua nina baba, nao akarejea kwa babaye.
Na alikuja kwa baba akiomba kitu kimoja, awe tu mtumwa, asiwe mwana kwa sababu ya makosa aliyofanya. Na maandiko yanasema aliporudi kwa babaye, baba yake akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Wala hakumuuliza kwa habari ya mali, hakumuuliza kwa habari ya kila alichotenda, lakini maandiko anasema alimbusu, and then akambusu sana, akamwonea huruma. Mstari unaofuata anasema yule kijana au mwana akamwambia baba, nimekosa juu mbinguni na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Mstari unaofuata anasema lakini baba akawaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mkamtie pete kidoleni na viatu mguuni. Kumbuka huyu kijana alimkosea baba alipochukua mali zake na akamwacha baba, lakini mara hii amerudi kama mkosaji, akitamani awe tu mtumwa. Lakini angalia anachomfanyia baba, anampa kilicho bora. Tunapozungumzia rehema za Bwana, ni wakati wewe usiyestahili unapewa na baba kila ambacho haustahili, kila ambacho kilicho bora, wakati wewe ni mbaya. Nao nisikilize, ndio maana leo unahitaji rehema za Bwana, na nitakuonyesha mambo ambayo rehema za Bwana zinaweza kufanya katika maisha ya mtu. Na leo kwa rehema za Bwana, wewe unayenitazama unajiona haufai, ninaona kwa rehema za Bwana ukifanywa anayefaa katika jina la Yesu. Tunamaanisha nini tunapozungumzia rehema za Bwana? Wakati ambapo Mungu anashuka mpaka kiwango cha mwanadamu na akamuinua mwanadamu katika kiwango chake mwenyewe. Wakati Yesu anakuja duniani, anateswa na mwanadamu, anakufa msalabani, anazikwa na kufufuka, ni moja ya mfano mzuri wa rehema za Bwana kwa mwanadamu. Tunaambiwa katika Wafilipi sura ya 2 ule mstari wa 6, Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6, ambaye mwanzo alikuwa namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa kitu cha kushikamana nacho. Mstari wa 7 anatuambia, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Huyu ni Mungu anakuwa mwanadamu. Mstari unaofuata tena, alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Mstari wa 9 anasema, kwa hiyo tena Mungu akamwadhimisha mno, akamkirimia lile jina lipitalo kila jina. Haleluya! Na kumbuka, rehema za Bwana ni wakati Mungu anashuka kwenye levo yetu na anatuinua katika levo yake. Ninaona Mungu akija hapo ulipo. Ndio maana tunapookolewa ni mfano mzuri wa rehema za Bwana, wakati Roho Mtakatifu anatujilia wale ambao hawastahili, anaingia katika maisha yaliyeitwa mlevi na anamuinua, anaitwa mtakatifu wa Bwana. Rehema za Bwana. Mungu anashuka mpaka kiwango ulicho na anakuinua katika kiwango chake. Unasoma katika Waefeso sura ya 2 kuanzia ule mstari wa 4. Waefeso sura ya 2 ule mstari wa 4, Biblia inatuambia nini? Anasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema na kwa mapenzi yake makuu alitupenda. Mstari wa 5 anasema, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa, akatuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Mstari wa 6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Wakati unaketishwa pamoja na Kristo, wewe ambaye haukustahili, hiyo ni rehema za Bwana. Tunamaanisha nini tukizungumzia rehema za Bwana? Tunazungumzia utendaji au nguvu za Mungu katika maisha ya mtu wa kawaida kumwezesha kufanya yasiyo ya kawaida. Rehema za Bwana ni uwezo wa Mungu, ni nguvu za Mungu katika maisha ya mwanadamu kumwezesha kufanya yasiyo ya kawaida. Katika kitabu cha Zaburi 86 Ule mstari wa 15, 86 mstari wa 15, lakini wewe Bwana u Mungu wa rehema na neema, mvumilivu na mwingi wa fadhili na kweli. Mstari unaofuata anasema unielekee na kunifadhili mimi, unielekee na kunifadhili mimi. Tunapozungumzia rehema za Bwana, tunazungumzia ufadhili wa Bwana katika maisha ya mtu. Wakati ambapo Mungu anaachilia uwezo wake katika maisha yako na kukuwezesha wewe kufanya yale ambayo kikawaida, kibinadamu hautayaweza. Ninakuombea leo ya kwamba rehema za Bwana zitaachiliwa katika maisha yako na zikuwezeshe kufanya yale ambayo kibinadamu hauwezi kuyafanya. Unamsikia Paulo anasema, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hizo ni rehema za Bwana kazini, wakati ambapo Bwana anakuwezesha kufanya yale ambayo wewe mwenyewe hauwezi kuyafanya kwa nguvu zako, kwa sababu Bwana anakufadhili. Rehema za Bwana ni nini? Rehema za Bwana ni wema wa Mungu katika maisha ya mtu. Wema wa Mungu katika maisha ya mtu. Tunaambiwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 33 ule mstari wa 17, wema wa Mungu katika maisha ya mtu. Anasema katika kitabu cha Kutoka, akamwambia Musa 33:17, akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilonena, maana umepata neema mbele zangu, nami na kujua jina lako. Mstari unaofuata anasema, akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Mstari unaofuata akasema, nitapita, anasema nitakupitisha wema wangu mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako. Naam, nitamfadhili yeye ninayemfadhili, na nitamrehemu yeye ninayemrehemu. Tunapozungumzia rehema za Bwana na fadhili za Bwana ni kama kitu kimoja. Anasema, akasema, nitapitisha wema wangu mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, na nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Tunapozungumzia rehema za Bwana, tunauzungumzia wema wa Bwana katika maisha ya mtu, wema wa Bwana katika maisha ya mtu. Baada ya kipindi hiki ninakuombea rehema za Bwana, utaanza kuona wema wa Bwana katika maisha yako. Ni wakati gani unahitaji rehema za Bwana? Tunapomalizia, ni wakati gani unahitaji rehema za Bwana? Ni nani anahitaji rehema za Bwana? Mtu wa Mungu, nataka ujue ya kwamba unahitaji rehema za Bwana wakati wa udhaifu wako. Wakati wa udhaifu wako. Labda naongea na wewe, upo katika hali ya udhaifu, aidha udhaifu katika mwili, udhaifu katika uchumi, au maisha yamekuweka mahali ambapo unajisikia hauwezi tena. Nataka nikwambie leo, dawa ni rehema za Bwana. Tunaambiwa katika kitabu cha Waibrania sura ya 4 mstari wa 16. Wakati tunasoma Waibrania sura ya 4 mstari wa 16, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa uhitaji, wakati wa udhaifu. Tunasaidiwa kwa rehema za Bwana. Unahitaji rehema za Bwana wakati wa udhaifu, wakati hauna uwezo. Anasema kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Wewe uliye katika hali ya uhitaji, nataka ujue ya kwamba mlango wa kutoka katika hali yako ya uhitaji ni rehema za Bwana. Katika Zaburi 6 mstari wa 2, Zaburi 6 mstari wa 2, maandiko yanatuambia hivi: Bwana unifadhili. Tunapozungumzia rehema za Bwana, tunazungumzia ufadhili wa Bwana. Naam, ninanyauka, Bwana uniponye, mifupa yangu imefadhaika. Anasema Bwana unifadhili. Tunapozungumzia rehema za Bwana, tunazungumzia Fadhili za Bwana. Wakati uweza wa Mungu unamfunika mtu, hata udhaifu wake hauwezi kuonekana. Wewe uliyepoteza kibali katika maisha, na kuambia rehema za Bwana ndio mlango. Rehema za Bwana zinapokuwa juu yako, watu hawayaoni tena mapungufu na madhaifu yako, wanaona neema na uwezo mkubwa juu yako wakati umefunikwa na rehema za Bwana. Nikwambie tena mtu wa Mungu, ni wakati gani unahitaji rehema za Bwana? Unahitaji rehema za Bwana wakati wa mateso. Najua kuna mtu anantazama, anapita katika kipindi cha mateso. Katika kipindi cha mateso, ili kuondokana na mateso unahitaji rehema za Bwana. Zaburi 31 ule mstari wa 9, Zaburi 31 ule mstari wa 9, maandiko yanatuambia, E Bwana unifadhili, maana ni katika dhiki. Jicho langu limenyauka kwa masumbufu, na mwili wangu na nafsi yangu. Anasema, E Bwana unifadhili, kwa maana ni katika dhiki. Unapokuwa katika dhiki, unachohitaji mtu wa Mungu ni rehema za Bwana. Mateso yameua watu, kinachokuwezesha upone na hilo tatizo, upone na hiyo dhiki ni rehema za Bwana. Tunaambiwa katika Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22, Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22, anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, rehema zake hazikomi. Kwa nini hayo mateso yasikuangamize? Ni kwa sababu moja, rehema za Bwana. Mtu wa Mungu, kama unapitia kipindi cha mateso, unachohitaji leo, unahitaji rehema za Bwana. Zitakuokoa na mateso, zitakuokoa na mateso. Wana wa Mungu, tunaona katika Biblia Mungu akiokoa watumishi wake na mateso kwa rehema za Bwana. Kusoma katika Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 10, tunaonyeshwa huyu mtumishi wa Mungu amewekwa gerezani na anatarajiwa kuuawa kesho yake, lakini malaika wanatumwa, anatumwa kwenye gereza, anamtoa gerezani. Ukisoma mstari wa 5, maandiko anasema kanisa liliomba kwa juhudi, liliomba, anasema na Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Malaika wa Bwana akatumwa akamtoa gerezani. Malaika wa Bwana wanatumwa kuleta rehema za Bwana, kukutoa katika mateso. Ninamwombea mtu leo aliye katika mateso, ninaona malaika wa Bwana wakitumwa na kukutoa katika hayo mateso katika jina la Yesu. Ni wakati gani tena, ndugu mtazamaji, unahitaji rehema za Bwana? Namba 3, wakati upo katika madeni. Kuna mtu unatazama leo unateswa na madeni. Nataka nikuonyeshe mlango wa kutokea madeni, unaitwa rehema za Bwana. Maana rehema za Bwana ni mama, ni rehema za Bwana. Madeni ni mama wa aibu. Na ukiwa unataka kuondokana na aibu na umejaribu kila namna, labda hayo madeni ni makubwa kuliko uwezo ulionao, nataka nikuonyeshe mlango wa kutoka kwenye madeni, unaitwa rehema za Bwana. Unasoma mfano ambao Yesu alitupa katika kitabu cha Mathayo sura ya 18. Mathayo sura ya 18, Biblia inatuambia kuanzia mstari wa 23. Mathayo 18:23 anasema, kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Mstari unaofuata anasema, na alipoona, anasema ameanza kufanya, akaletewa mmoja amwiaye talanta 10,000. Mstari unaofuata, naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyonavyo, ikalipwe lile deni. Mstari unaofuata, na yule mtumwa akaanguka akamsujudia, akasema, Bwana nivumilie, nitakulipa yote pia. Mstari unaofuata anasema, bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Kuna mtu unahitaji uhurumiwe, ufunguliwe na usamehewe ile deni. Ndio maana hata katika Biblia kuna wakati katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati tunaambiwa kuna kipindi ambacho Mungu hutangaza mbiu ya maachilio, watu wanaodai waachiliwe. Nataka ujue ya kwamba kuna wakati ambapo Mungu Anaachilia rehema katika maisha ya mtu na kumtoa katika madeni. Wewe ambaye umefungwa na kamba za madeni, madeni ni makubwa kuliko ulivyo, kuliko uwezo ulionao. Mlango wa kutoka ni kulia rehema za Bwana. Rehema za Bwana zitafanya mlango wa wewe kutoka kwenye hayo madeni. Nimeombea watu ambao madeni walikuwa nayo ya kutisha, lakini kwa rehema za Bwana Mungu akaanza kuwatoa. Hata madeni makubwa ambayo hawakuwa na uwezo wa kuyalipa walifutiwa madeni. Mengine Mungu alifanya mlango, wakapata ghafla hela na kisha wakalipa na wakaondokana na hayo madeni. Haya hayatokei bila rehema za Bwana. Nimesema rehema za Bwana ni ufadhili wa Mungu katika maisha ya mtu. Na mwisho, unahitaji rehema za Bwana muda gani? Wakati unahitaji uponyaji. Amini mtu wa Mungu, jioni ya leo naongea na watu ambao wanateswa na magonjwa. Nataka nikuonyeshe leo ya kwamba moja ya njia ya kutoka kwenye magonjwa ni njia ya rehema za Bwana. Katika Marko sura ya 10 tunaambiwa mtu mmoja kipofu. Marko sura ya 10, mtu mmoja kipofu anaitwa Bartimayo. Mstari wa 47, mstari wa 47 anasema naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, akapaza sauti yake akisema, mwana wa Daudi ni rehemu. Mstari unaofuata, wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti yake, mwana wa Daudi unirehemu. Mstari unaofuata, Yesu akasimama akasema, mwiteni. Akamwita yule kipofu akamwambia, jipe moyo, inuka na kuita. Mstari unaofuata akasema, akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu. Mwisho anasema Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka kuona. Mstari unaofuata anasema Yesu akamwambia, enenda zako, umepona. Enenda zako, imani yako imekuponya. Na mara akapata kuona, akamfuata njiani. Kilichomponya huyo mtu wa Mungu ni rehema za Bwana. Kila mara Mungu anaposikia kilio cha rehema, anaachilia uponyaji. Ndio maana ninajua usiku wa leo kuna mgonjwa unanitazama, unamwamini Mungu kwa ajili ya uponyaji. Ndio maana hata yule mtunza tenzi akasema, rehema za Bwana ni daima, na hizo rehema ni dawa yake njema, atusameheaye maovu yetu yote na kuyaponya magonjwa yetu yote. Yesu akasema, ukisamehewa uponyaji unakuwa rahisi. Nataka ujue mtu wa Mungu, hakuna kitu kinaweza kuponya kama rehema. Rehema za Bwana. Hakuna magonjwa makubwa ambayo rehema ya Bwana haiwezi kupona. Vilema wameinuka kwa sababu ya rehema za Bwana. Vipofu wameona kwa sababu ya rehema za Bwana. Kansa zimeharibiwa kwa sababu ya rehema za Bwana. Ninamwombea mtazamaji wangu unayenitazama leo, na labda ujumbe huu unakuruhusu, ujumbe huu unakuhusu leo, ujumbe huu unakuhusu leo. Ninakuombea popote ulipo na unajiona unahitaji rehema za Bwana. Na mwisho, wewe unayejiona mtenda dhambi, nataka ujue leo unahitaji rehema za Bwana. Ninakuombea leo popote unaponitazama, wewe unajiona mtenda dhambi, unaona Yesu akija leo hauwezi kuona ufalme wa mbinguni. Ukifa leo hakika utaona mbingu. Nataka nikuambie unahitaji rehema za Bwana. Nataka uombe nyuma yangu, na kisha nitaombea wagonjwa na Yesu anawaponya siku ya leo katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe, karibu moyoni mwangu, unirehemu na uniokoe kwa jina la Yesu, amen. Nataka ujue umeokoka. Nataka unitumie ujumbe pale chini kama umeokoka, nitumie jina lako na mahali unapotoka, nitaendelea kukuombea rehema za Bwana, na utaona mgeuko mkubwa katika maisha yako kuanzia leo. Unatamani kanisa, kuna makanisa yanatuzunguka popote tulipo leo. Tafuta kanisa nzuri, jiunge pale. Kama umeokoka na uko Dar es Salaam, tafuta Redeemers Assembly Church Mission, ipo hapa Kimara mwisho, karibu na shule ya Mount Kilimanjaro. Karibu lelewe, karibu fundishwe njia za Mungu na maisha yako yatabaki yalivyokuwa. Hakikisha uliokoka umepata kanisa. Jumapili hii umeenda, na nitafurahi kusikia umeenda kanisani. Nitumie jina lako ili niendelee kukuombea wewe uliokoka siku ya leo. Ninawaombea wote wanaotutazama siku ya leo katika jina la Yesu. Labda ujumbe huu umekugusa kwa njia moja au nyingine na unahitaji rehema za Bwana. Nyosha mkono wako kuelekea runinga hii, na ninatangaza leo, wewe unayeumwa, kwa rehema za Bwana, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Macho yasiyoona yapate kuona, masikio yasiyosikia yaanze kusikia, miguu isiyotembea kwa rehema za Bwana anza kutembea. Figo iliyoharibiwa, pokea uumbaji mpya, pokea figo mpya katika jina la Yesu. Wewe unayeteswa na kipofu, pokea ponyaji katika jina la Yesu. Ninamwombea mtu anayeteswa na kansa, pokea rehema za Bwana, pokea uponyaji wa kansa katika jina la Yesu. Wewe unayeteswa na madeni, ninakuombea mlango wa kutoka, mlango wa kutoka. Naona Mungu anakutumia msaidizi, anakuja kutoa katika hayo madeni, maana mlango wa rehema unafunguliwa leo katika jina la Yesu. Kuombea mama unayepitia mateso, maleka talama hanesko prediagadaya, ninaona Yesu akikutoa kwenye hayo mateso leo kwa rehema za Bwana. Unatoka leo kabla siku 7 zijaisha. Hautaamini alichotenda Bwana. Ninakuona nje ya mateso, ninakuona ukishangilia kwa furaha, maana leo umekumbukwa na Bwana. Ninakubariki leo katika jina la Yesu. Ninakubariki leo katika jina la Yesu. Wewe unayelia kwa habari ya watoto, ninakuombea leo kwa rehema za Bwana. Mungu amewakumbuka watoto wako. Ninakuombea leo, kilio ulicholia Mungu anakigeuza kuwa kicheko katika jina la Yesu. Amen and amen. Naamini usiku wa leo Mungu ametenda au Mungu amekutendea katika vipindi vilivyopita. Naomba unitumie jina lako na mahali unapotoka, uniambie kila ambacho Yesu amekutendea, nami nitasimama na wewe kumshukuru Mungu kwa kila alichotenda katika maisha yako. Kama umebarikiwa na vipindi hivi, naomba unitumie jina lako na mahali unapotoka ili nijue kila ambacho Yesu ameendelea kutenda. Najua miujiza imetokea, umepona leo, niandikie huo ushuhuda na Mungu akubariki. Tunapomaliza, una sadaka mbegu ya rehema za Bwana, nao nisikilize, utaachilia hiyo sadaka na Mungu atakujilia kwa rehema. Achilia sadaka zako kwenye hizo namba. Ninakuombea siku ya leo, Mungu akukumbuke. Rehema za Bwana zifungue milango yako ya uchumi katika jina la Yesu. Wewe ambaye shetani amekusonga kiuchumi, kwa njia hiyo sadaka, acha milango yako ikufungukie leo katika jina la Yesu. Nabariki matoleo yako katika jina la Yesu, amen. Hadi wiki ijayo, ninatarajia ushuhuda wako. Ni Mchungaji Emmanuel Simiyu Muchuta nikikuletea Redeemers Hour kutoka hapa Redeemers Assembly Church Mission, Kimara, Dar es Salaam. Yesu ni Bwana. Amen.